Na mtazamaji wa Mpenja TV, gari tayari imeshafika hapa maeneo ya Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania, na tayari kabisa kwa ajili ya ng'ombe yule mnyama wa Fiston Kalala Mayele kuweza kushushwa ndani ya gari. Tayari amekwisha fika hapa bana, na huyo ndio ng'ombe mwenyewe sasa wa Fiston Kalala Mayele ambaye sasa tayari kwa ajili ya kushushwa kutoka kwenye gari ili aweze kukabidhiwa Fiston Mayele. Na utaratibu unaofanyika hapa ni utaratibu wa kawaida tu kuweza kufungua zile kamba ili mazingira yaweze kuwa rahisi kwa ng'ombe kushuka. Sikia mhusika aliyetoa zawadi na kuambia huyu ni ng'ombe tena Maksai dume. Anasema kuna ng'ombe hapa, zawadi ambayo aliahidi kule Morogoro kwa ajili ya Fiston Mayele, na anasema mbuzi ni zawadi ama ni salamu za pole kwa Ghalib Said Mohamed GSM kwa msiba ambao aliweza kupata. Kwa hiyo hayo ni maneno kutoka kwa ndugu zetu ambaye ametoa hiyo zawadi kutokea pale mji kasoro bahari Morogoro. Hamasa ni jambo zuri kwa mtu yeyote anapofanya vizuri na unapoonesha kutambua kile kizuri ambacho anakifanya, inaongeza morali na ufanisi zaidi kwenye kazi na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Na taratibu mzuri kabisa. Na huyu ndio mbuzi wa pole, salamu za pole kwenda kwa Ghalib Said Mohamed GSM ambaye alipata changamoto ya msiba, alifiwa. Na huyu ndio ng'ombe mwenyewe sasa wa Fiston Mayele. Na ng'ombe mwenyewe ndiye ameshashuka.
Nani kamata kamata kidogo.
Unaweza ukaona haya mambo. Ng'ombe huyo hapo ameshatua Dar es Salaam, makao makuu ya Yanga Afrika. Na unayasikia maelekezo kwa mbali anatolewa, anambia usimkaze kamba na nini. Namna hiyo. Ng'ombe huyo akiwa na sogea hapo taratibu kabisa kwenda kwenye eneo ambalo wananchi wameliandaa. Ng'ombe mwananchi huyo, ng'ombe mwananchi ameshatua zawadi hiyo kwenda kwa Fiston Kalala Mayele, na tayari amesogezwa pale na ameshashushwa hapo
Atajua mwenyewe hapo.
na amefungwa hapo. Unaweza ukaona mambo burudani kweli kweli. Na ameshatua makao makuu ya wananchi Yanga Afrika, na mambo yamekuwa mazuri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.